Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu, na niendelee kushukuru wewe uliyechagua hii chaneli yetu ya Injili ya Furaha unapoendelea kupata neno la Mungu, kupata habari za huyu Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka. Tunaadhimisha Jumapili ya 4 ya Pasaka, Jumapili ya Mchungaji Mwema. Ni Jumapili ya Mchungaji Mwema kutokana na somo la Injili. Kila mwaka Jumapili ya 4 ya Pasaka tunasoma Injili hii ya Yohane sura ya 10 ambayo inaongelea habari za Yesu kama mchungaji mwema na mlango ambao sisi sote tunaingilia ili kujua ukweli. Tuiombee mito mitakatifu ya upadre, watawa, mabradha katika kanisa ambao pia na wao ni wachungaji wetu na wanaendelea kutufundisha neno la Mungu.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 14a 36 hadi 41. Siku ya Pentekoste, Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 20b hadi ya 25. Kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukia dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji mwangalizi wa roho zenu. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, haleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya.
Tusikilize Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 10. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Neno la Bwana. Wapendwa na taifa la Mungu, tafakari yetu leo nitailenga tu kwa somo hili la Injili. Masomo mawili yaliyotangulia, ni kuombe basi ufanye tafakari binafsi. Somo hili la Injili ya Yohane sura ya 10 ni somo zuri sana, linamuongelea Yesu kama mchungaji mwema na mlango wa zizi. Mambo mawili ya utangulizi ambayo ni ya msingi ili tuweze kuelewa vizuri somo hili. Kwanza kabisa, somo hili linalotoka Injili ya Yohane sura ya 10 ni mwendelezo wa sura ya 9. Sura ya 9 ukisoma pale, Yesu alimponya yule mtu ambaye alikuwa amezaliwa kipofu, na ni simulizi refu. Yesu alipomponya, wale Mafarisayo walikataa kumwamini na wakakasirika, na kimsingi yule mtu wakamhoji sana mpaka wakaita na wazazi wake. Mnakumbuka vizuri ile simulizi.
Na mwisho wa mwisho yule mtu wakaamua kumfukuza hekaluni, wakamfukuza kabisa. Lakini baada ya muda Yesu akakutana naye na Yesu akamwambia, sasa unasadiki na unaamini? Akasema kweli nasadiki juu ya mwana wa Mungu, kwa sababu mwanzoni alikuwa amemwona Yesu aliyemponya bila kumfahamu kama mtu. Baadaye ndiye akamwita nabii, na mwisho Yesu alipojifunua kwake kama mwana wa Mungu akasema kweli na sadiki. Sasa nimesema ni mwendelezo kwa sababu gani? Siku hiyo hiyo Yesu ndipo akatoa fundisho la somo hili la Yohana nililomaliza kulisoma. Baada ya Mafarisayo kumpinga Yesu kabisa, sasa Yesu anaendelea kuwafundisha. Anasema kwamba yeye ndiye mlango wa zizi la kondoo. Kwa hiyo hii ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho ningependa kushirikisha pia ni mazingira ya somo lenyewe, na twende tutafakari au tujikumbushe kidogo, twende karne ya kwanza ya baada ya kuzaliwa Kristo na kipindi Kristo pale anaishi, mazingira yalikuwaje juu ya wachungaji? Uchungaji au kufuga mifugo kilikuwa ni kitu cha kawaida. Ndiyo maana hata miaka mingi kabla Yesu kuzaliwa, watu wengi katika Biblia tunawaona ni wachungaji. Tukitaja wachache ambao ni muhimu, Ibrahimu alikuwa ni mchungaji, ndio ilikuwa kazi yake kubwa. Lakini Musa alikuwa ni mchungaji pia. Mfalme Daudi mashuhuri sana alikuwa ni mchungaji. Katika karne ya kwanza wakati wa Yesu, kondoo walichungwa na walikuwa ni chanzo kizuri cha chakula na vile vile kiuchumi kwa watu waliokuwa wafugaji. Na wafugaji walikuwa ni wengi, na katika eneo fulani, mfano labda kama kijiji fulani au eneo walilokuwa wanachungia machungani, walikuwa na utaratibu mmoja. Walikuwa wanajenga mazizi au maboma labda ambayo yalikuwa ni mduara, mengine yalikuwa ni kama basi nyumba hivi, mfano labda meta kama 2 au 2.5 hivi. Kumbe ilipokuwa inafika jioni, wachungaji kadhaa, labda watano au wanne kadri ya idadi yao, wanaweka kondoo pamoja. Na lile zizi lilikuwa linatengenezwa kwa mawe hasa zaidi, au njia nyingine ambayo wataona inafaa. Kondoo wanaingizwa mle ndani jioni, na wale wachungaji basi wanaenda kupumzika. Mmoja wao analinda mlangoni pale, au wanamweka mtu ambaye walikuwa wanamlipa pale mlangoni. Kumbe yeye kabisa alikuwa analala mlangoni. Hapakuwa kusema kwamba wanafunga mlango alafu wanaondoka. Yeye yule mtu mlinzi wa zizi analala mlangoni, hakuna mlango, ni mlango wa kusema wanafunga. Kwa Yesu maana yake anaposema kwamba anayetaka kuingia anaingia kupitia mlangoni, maana yake lazima uingilie hapo kama ni mchungaji au kama ni kondoo wataingilia hapo. Na mchungaji alikuwa na utaratibu jioni, labda kondoo alipokuwa anaingia, anamchukua mmoja mmoja, anamwangalia labda kama ameumia, kama kuna mnyama labda amemrarua, basi anahakikisha kwamba kondoo wako salama. Na kesho asubuhi basi kila mchungaji kwa nje tu anasimama, kondoo wao walikuwa wamewapa majina, anamwita mmoja baada ya mwingine, basi kondoo wake kadhaa mchungaji wanaondoka, mwingine na mwenyewe anawaita kondoo wake kwa majina, anawatoa nje, wanaenda kuchungwa. Na tumesikia vile vile katika injili hii walipokuwa wanaenda machungani, tofauti na sasa hivi sisi mifugo tunaitanguliza kwa mbele, wao wale wachungaji wakati ule alikuwa anatangulia mbele, kondoo wake wanamfuata nyuma. Na hii ni kwa sababu moja kubwa, ye mwenyewe ndiye alikuwa anajua kwamba nikiwapeleka sehemu hii nikitangulia kuna malisho mazuri. Lakini la pili kubwa, kulikuwa na wanyama wakali, pengine hata wevi. Walipokuwa anatangulia mbele, maana yake alikuwa anawahakikishia usalama. Kwa vitu viwili, chakula na usalama, anatangulia mbele, anawahakikishia vitu hivyo viwili. Mazingira ndiyo hayo. Sasa Yesu, nimesema ile sura ya 9, baada ya kumponya yule mtu akapata upinzani kutoka kwa Mafarisayo, anaamua kuwapa fundisho hili siku hiyo hiyo. Hao Mafarisayo na wengine waliokuwa wanamsikiliza lakini hasa wapinzani wake. Sasa Yesu anajionyesha kwamba yeye ni mchungaji mwema, na yeye anaongelea vitu viwili kwamba kabisa, kwanza yeye ni mlango wa zizi. Maana yake mtu ataingilia kupitia kwake au kutoka kupitia kwake. Na mnafahamu Yesu alishasema kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Na utaona kwamba wokovu tunaopata katika maisha yetu, wokovu wa kiroho tutaupata kama tunamwamini Kristo. Kumbe Yesu mwenyewe ndiye mlango, kwa anajiainisha hivyo. Lakini Yesu pia anajiainisha kwamba ni mchungaji mwema. Kumbe Yesu kama kiongozi wetu, kama Mungu wetu, unaona anajitofautisha na wale viongozi kwa namna moja au nyingine. Wale viongozi Mafarisayo na wale viongozi waliokuwepo walikuwa si viongozi wa kweli, kwa sababu hawakuongoza vizuri watu, hawakuongoza watu vizuri kujua ukweli. Walikuwa na namna yao ambayo Yesu aliipinga kabisa. Kumbe Yesu ndiye anatoa ukweli. Kwa hiyo unaona kwamba mifano huu ni mzuri sana katika maisha yetu. Yesu ni mchungaji mwema na sisi ni kondoo wake. Sasa kwenye zizi lile, wale wevi ambao walikuwa wanakuja pengine usiku wangeweza kupanda, anamuua kondoo mle ndani, anamtupa nje, anampeleka. Au wanyama, mbwa mwitu mfano, wanapanda kule nyuma, wanawachukua kondoo. Kwa Yesu ndiyo maana alipoongea mfano huu, wale watu walimuelewa vizuri. Sasa Yesu ni mchungaji mwema, sisi ni wanakondoo. Tunapotafakari somo hili tunajifunza mambo gani? Ninayo machache ya kushirikisha. La kwanza, ningependa kuongelea juu yetu sisi wachungaji. Wachungaji moja kwa moja kama mapadre na wachungaji wengine. Labda sisi tujitafakari, na mimi mwenyewe nikiwemo. Sisi wachungaji, kila mmoja jitathmini, ni kwa kiasi gani mimi ni mchungaji mwema? Ni kwa kiasi gani mimi ni mchungaji mwema kama Yesu anavyotaka niwe? Ni kwa kiasi gani nawachunga vizuri kondoo wangu? Ni kwa kiasi gani nawapatia malisho mazuri? Maana yake kuwalisha kwa neno la Mungu, pengine na sakramenti. Ni kwa kiasi gani mimi mwenyewe najifananisha na Yesu? Ni kwa kiasi gani mimi nimeungana na Yesu? Tulitafakari hilo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi kabisa ni ambacho ningependa tulitafakari sisi kama wachungaji ni kuwajali hawa kondoo waliopotea. Mara nyingi sisi wachungaji pengine ukiangalia tunawajali wale kondoo tunaokuwa nao. Nakumbuka miaka michache nilikuwa na hudumu parokia fulani, tulikuwa na mkutano wa mwaka wa halmashauri walei parokia, tukapanga mipango vizuri, tunakaribia kumaliza, baba mmoja alitupa changamoto moja, akasema tumeongea vizuri, lakini wewe baba paroko na sisi viongozi, mbona hatujaongelea lolote kwa wale wenzetu ambao wamepotea, wale ambao hawaji kanisani, wale ambao ni kama wamemsahau Mwenyezi Mungu. Mbona hatujaweka mkakati wote wa kuwaleta nyumbani, kuwaleta tena katika huduma ya Kristo? Mara nyingi tunawaangalia wale wanaokuja kanisani, ndio labda wanaotoa sadaka, wanaotoa zaka, wale watu ambao wamekengeuka hatuwafuati. Ni jukumu letu sisi kama wachungaji, tukiiga mfano wa Luka, Injili ya Luka sura ya 15, mtu ana kondoo 100, anapotelewa na mmoja, anawacha 99, anaenda kumtafuta yule aliyepotea. Tuwe na moyo huo. Kulikuwa na miaka kama miwili iliyopita nilikuwa nasafiri kwenye basi, wakawa wasafiri wawili wanaongea juu ya kanisa lao. Wanasema kanisa lao lilipoanza, basi mchungaji alikuwa anawafuatilia, anawajua kila mmoja wao na kadhalika, mpaka alikuwa anatafuta hata usafiri wengine, anaenda kuwachukua nyumbani kuwaleta kanisani. Wakawa wanasema kwamba wamekuwa wengi sasa hivi hawajali tena uje usije kujali, na kama ndio ulikuwa pengine utoi sadaka ya kutosha, anasema huyo hata tukimwacha ana maana. Wale watu kwenye basi wakati nasafiri walinitafakarisha sana. Kumbe tuwajali watu wote, Tunaokuwa nao wanaokuja kanisani, lakini vile vile wale wengine ambao pengine wamesahau Mwenyezi Mungu na wamefuata maongozi yao wenyewe. Kitu cha pili ambacho ningependa kushirikisha ni hiki. Baba Mtakatifu Francisco ameongelea mambo ya muhimu sana, mengi tu, lakini kwa leo napenda niwakumbushe ile aliyosema katika kitabu chake kwamba anapenda wachungaji wenye harufu ya kondoo. Baba Mtakatifu analiona kanisa linalosafiri, kanisa ambalo ni kama mtu anayehiji aliyeko safarini, kanisa linalosafiri. Sasa watu sisi tunaokuwa katika kanisa tunapoendelea kusafiri, Baba Mtakatifu anasema sisi wachungaji tusafiri nao. Sisi wachungaji tusiridhike kukaa kwenye nyumba zetu pale maparokiani, watawa kwenye nyumba zetu, kwenye convent zao na tumeridhika. Tuwatafute watu walipo, tuwaendee watu walipo, tuwashibishe kwa neno la Mungu. Mahali ambapo wana furaha yao tushirikiane nao katika furaha zao, mahali ambapo wana magumu yao tuwe nao. Maana yake tuwe nao, tuungane nao kwa mambo mengi, na hapo ndipo tutakuwa wachungaji safi, wachungaji ambao tuna harufu ya kondoo. Tusikae mahali ambapo tunaona basi tunajisetiri, tuko salama, tuko ndani, tuko safi kabisa, na hatuendi kwa watu. Watu wafuate mahali walipo. Lakini baada ya kusema hayo mawili, la tatu ninapenda kusema kwamba kwangu mimi kila mtu aliyekabidhiwa watu labda awaongoze, awachunge, au watu walio chini yake kwa namna moja au nyingine, kwangu mimi namuona huyo mtu kama mchungaji. Kumbe kama wewe una ofisi fulani, watu ambao unawaongoza walioko chini yako, wewe ni mchungaji. Kama ni shuleni, mfano mwalimu, wewe ni mchungaji. Kama ni mtaa fulani, ni mkuu wa mtaa fulani, kiongozi wa mtaa, wewe ni mchungaji. Je, unatimiza wajibu wako kama mchungaji mwema? Tulitafakari hilo. Lakini malizie la mwisho ambalo pengine muda wetu hautatosha, lakini nitaligusia na ningependa muendelee kulitafakari kwa makini, na kama mna mawazo yenu, changamoto mbalimbali, tuzishirikishe hapa, tushirikishane hapa. Ni kuhusu wazazi. Wazazi, mimi namuona baba familia, mama familia kama mchungaji wa ile familia yake. Na hapa nataka kutafakari kitu kimoja. Baadhi ya wazazi tumesahau wajibu wetu wa kuwalisha watoto wetu, kuwatunza vizuri watoto wetu, nikiwa na maana ya malezi, sio kuwalisha tu chakula, hapana, hasa malezi. Baadhi ya wazazi tunajisahau, tunaangalia labda shule nzuri iko mahali imekuwa ya kwanza kitaifa, shule nzuri, tunawapeleka watoto wetu kule, sawa, wanapata malezi ya kiakili, lakini labda shule hiyo, je, inatoa malezi ya kiujumla ya kiutu kwa yule mtoto wako? Halafu pengine sisi tunaenda tunalipa karo, mambo yanayohusika, lakini hatuhusiki kabisa na malezi. Kwa hiyo tunaiachia ile shule ilee watoto wetu. Pale nyumbani pengine kuna mfanyakazi, tunawachia yule mfanyakazi amtunze mtoto, ashinde naye na kadhalika, wala hatujihusishi kabisa. Je, malezi yetu yakoje? Na ndiyo maana pengine hata watoto wetu wakikuwa wasiwe karibu na sisi, inaweza ikawa ni moja ya sababu. Ndiyo maana katika likizo hizi za watoto tunapokuwa na kipindi kigumu cha ugonjwa huu wa corona, watoto sasa hivi wako nyumbani, ukutana na wazazi wanalalamika baadhi, kwa sababu kumbe ni vigumu kuwalea watoto, kumbe shuleni walimu wana kazi. Wazazi wenyewe mmeanza kukubali, kumbe tuwalee watoto wetu, na tukiwalea watoto wetu maana yake tutakuwa na kanisa zuri, tutakuwa na taifa zuri na jamii iliyo imara. Yesu ni mchungaji mwema, azidi kutuchunga na tuige mfano mzuri kutoka kwa Yesu. Nimesema katika utangulizi tuendelee kuombea mito ya utawa, mapadre, mabradha, ili mito hii tusaidie katika kuchunga kondoo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.